Kundi la marafiki limepatiwa kutoa mwili wa mwenzao katika jeneza na kisha kuuzungusha mtaani mwili wa mwenzao huyo kwa kutumia pikipiki, yani bodaboda, likidai kuwa walimtembeza mitaani kwa mara ya mwisho. Picha mbalimbali zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikiwaonesha watu hao raia wa Ecuador wakiutoa mwili wa ndugu yao huyo na kisha kuuweka katika pikipiki na kuzunguka nao mitaani. Inadaiwa mwili huo wa kijana Eric Sedeno mwenye umri wa miaka 21 ambaye amefariki dunia baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana katika wakati ambao alikuwa njiani akielekea katika mazishi ya rafiki yao mwingine. Tukio hilo la kustaajabisha limetokea huko katika eneo la Porto Viejo katika jimbo la Manabi katika taifa hilo la Ecuador. Video inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii inawaonyesha watu hao wakiwa hawana wasiwasi wowote ule na wakiamini wako sahihi kwa kila ambacho wanakifanya. Mwili wa mtu huyo umevalishwa shati jeupe pamoja na suruali nyeusi na wamemkalisha kama ni mtu ambaye pengine labda ukiwa hujagundua kinachoendelea unaweza kudhani labda ni mgonjwa tu, kwa hivyo wamemshikilia na pengine labda wanataka kumwaisha hospitali, lakini haiko hivyo. Mwili ni wa mtu ambaye amefariki dunia asiyejua chochote kile. Wanaendelea kuuzungusha mitaani huku umati wa watu ukiendelea kuwashangilia, baadhi wakionekana kuduaa, lakini wengi wakionekana kama kusupport kile ambacho kinaendelea. Wenyewe wanasema kwamba walikuwa wakimzungusha kwa mara ya mwisho katika mitaa mbalimbali. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako hapo chini, tufahamishe kile ambacho wewe unakiona kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyokuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz.